Surgery imefanyika masaa 10, ya saa 1 asubuhi mpaka saa 10 jioni ndio nimetoka.
Mwanamuziki mkongwe kutoka Tanzania anafahamika kwa jina la Godfrey Tumaini maarufu kama Dudu Baya amezungumza kwa mara ya kwanza baada ya kutoka kwenye chumba cha upasuaji wa tatizo la pingili za mgongo huko jijini New Delhi nchini India, ambako pia Dudu Baya ameondoka siku za hivi karibuni kuelekea India kwa ajili ya kufanyiwa upasuaji, na taarifa za safari zake amekuwa akiziposti kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii. Sasa baada ya takribani zaidi ya masaa 9 ya upasuaji kukamilika, Dudu Baya ameweza kuposti kupitia mitandao yake ya kijamii na akizungumza kwa mara ya kwanza baada ya kufanyiwa upasuaji. Kwa upande mwingine, Dudu Baya amemshukuru Mwenyezi Mungu na watu wote kwa ujumla kwa yeye kuwa salama, huku akieleza kuwa upasuaji wake ulichukua masaa takribani 10 hadi kukamilika kwake. So hizi ni taarifa za hivi punde ambazo zinafika katika dawati la Mnazi TV. Mimi naitwa Moni himself, naomba nikupatie wasaa kumsikiliza na kumtazama Dudu Baya and then narejelea hapa.
Surgery imefanyika masaa 10, ya saa 1 asubuhi mpaka saa 10 jioni ndio nimetoka. Niliingia, nimetoka salama. Asante sana Mwenyezi Mungu Baba kwa upendo huu. Asante sana Yesu Kristo kwa upendo huu. Asante sana Mtume Muhammad kwa upendo huu. Asante sana Roho Mtakatifu kwa upendo huu. Mmetimiza. Nawapenda sana na nyinyi mnanipenda sana. Asante sana Mama Bikira Maria, Mama kipenzi kwa kuniombea. Asante sana Mtakatifu Yosefu, Baba kipenzi kwa kuniombea. Malaika na watakatifu na mashahidi wote kwa kuniombea. Niliwaomba mniombee na mmeniombea, nimetoka salama. Asanteni sana. Asante sana majenzi yote kwa kuniombea. Asante sana Mambas 24 wote kwa kuniombea. Asanteni sana. Mbarikiwe na Mwenyezi Mungu azidi kuwalinda na kubariki kazi ya mikono yenu. Asanteni sana. Nawapenda sana. Suni narudi, narudi, narudi. Mambas 24, we live your life, man. Amen. Amen. Amen.
Na huyo ni Dudu Baya, Mamba, Konki Master Oil chafu. Ndivyo hivyo ambavyo siku zote wanajiita. So Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki na kumlinda zaidi mpaka atakaporejelea Tanzania mara baada ya kufanyiwa upasuaji na matibabu ambayo alikuwa akifanyiwa huko nchini India. Mimi naitwa Moni himself, endelea kubaki na Mnazi TV, endelea kusubscribe our YouTube channel kwa taarifa nyinginezo nyingi ambazo zitaendelea kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.